Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Sarah kuwa ameshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikisha swala lake kulimaliza vizuri la kesi ambayo ipo kati yake pamoja na Harmonize. So Juma Lokole ameweza kusema kwamba tayari Suni ama kama itatoa taraka kwa Sarah kwa sababu Harmonize alikataa, akasema yeye hajawahi kumuoa, lakini mahakama imefanya uchunguzi wake na ikabaini Harmonize alimuoa Sarah, lakini tu ni kiburi cha hapa na pale ambapo Sarah tayari mahakama imeamuru kwamba itampa talaka Suni na vitu ambavyo walivichuma kwa pamoja wataenda kuvigawana vyote. Juma Lokole anasema Sarah ana asilimia kama 70 ya vitu ambavyo walivichuma kwa pamoja, nyumba, madare, vitu vya thamani, magari, pamoja hata na record label ile, kuna mkono pia wa Sarah na vitu vingi kadha wa kadha. Sasa komenti za watu zimekuwa ni nyingi baada ya Sarah kuwa amesema thanks God, kwamba Bwana anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu tayari kesi yake imekamilika. Huyu akaja akasema yani iko hivi, mzungu au mweusi tu ambaye amezaliwa Ulaya au Marekani au bara la Asia asilia, hata wakiwa wana date tu wakiachana kila mtu anachukua kilicho chake. Utasikia yo bring my phone back. Wanasema mwingine anadai nimekununulia kiatu kwenye mall. Yes, anasema kwamba nimekununulia kiatu kwenye mall. Thamani ya dala kadhaa. Lakini hapa anasema kwamba nimekununulia kiatu kwenye mall thamani ya dola kadhaa. Anasema give it back. Yaani ni watu wapumbavu sana hawa jamaa, sio wazungu tu, hata weusi ambao wamezaliwa huko wanakuaga na roho za kugawana kila mkiachana. Kwa sababu kwamba hata Bill Gates mali alimgawia mkewe walipoachana. Hawa wanaenda kisheria. Wanafikiri mzungu hadai. Ndio maana watu wengi wanamponda Sarah. Yeye akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kumbe ndio maana Nchumali amekazana kweli kweli kudai pesa zake kwa Simba. Kumbe alijua anaenda kufilisika. Yeye akaja akasema kwa hiyo kila anayemshukuru Mwenyezi Mungu anaashiria kushinda kesi ama. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema ukifuatilia vizuri Harmonize kipindi amemvisha pete Kajala, alisema alikuwa hana hata nyumba, ndo Kajala akamstiri. Sasa atakuwa na mali gani kusema hizi ni mali kweli? Anasema maana hii nyumba ya sasa ya Harmonize ni baada ya kuachana na Kajala Masanja. Kwa sasa kwamba yeye wamenikumbusha sasa sijui inakuwaje. Kwa sasa kwamba alikuwa ananunua marenji mawili. Haya sasa Kajala Masanja kajibebea renji yake. Pesa ya Sarah naye ndo huyo anaenda kubeba hadi miko. Anasema nilijua tu, anasema kwa Waswahili kwamba nilijua tu ni kwa Waswahili, kumbe hadi wazungu wakiachana mambo anakuaga ni magumu kiasi hiki. Huyu mwingine pia akaja akasemaje huyu? Mwingine pia akaja akasema kwamba ndo maana anataka kulipwa pesa zake kule Wasafi. Maskini ndo maana anajilizaliza kila siku, basi nishaelewa hana pesa. Huyu akaja akasema kwamba hii iwe fundisho kwa wale wote mabeach boys kuwachezea wazungu. Hapo sio mzungu huyu, mzungu wa Buza mpaka Arusha. Kwamba hapo sio mzungu huyo, mzungu wa Buza mpaka Arusha roho anacheza. Mwingine pia akaja akasema Makonde ndo kwamba Makonde ndo maana anang'ang'ania Wasafi na anang'ang'ania Wasafi na Ziki wamlipe pesa. Kumbe anajua umaskini unapiga hodi. Mwingine pia akaja akasema ndo maana kumbe akaanza kuzua zua mambo baina yake pamoja na WCB na Ziki. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyo naye mzungu au fara tu. Mzungu gani anataka hadi beseni na madodoki. Pia akaja akasema ila kusema ukweli changamoto Konde Boy amepitia kwenye hii game ya muziki, hakuna msanii yoyote anayeweza kustahimili. Jamaa kama vile jeshi yani. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwenye swala la mali halina mzungu. Mimi nilikuwa na Mwarabu kanifilisi, nimeanza moja na sasa niko Ben. Kwamba na sasa niko Ben na sasa nakunywa tu bata. Jamaa gani? Eti na sasa nakunywa tu bata.
Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi Juma Lokole kuna kitu kakitaka kwa Makonde akakikosa nini? Maana anavyomchukia utasema kaandika hapa matusi kidogo. Mwingine akaja akasema kwamba huyo naye anadai hadi vitu vidogo vidogo jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba hakuna mzungu humo, unasikia kaandika hadi beseni na sabufa, nyie hamuwajui vizuri wa Makonde. Mwingine pia akaja akasema kwamba wacha andike, mzungu ana pesa, ila hata siku moja usicheze na hisia zake, anakumaliza tena. Akamwonea huruma, hata cha moto angemkwisha. Anasema wewe unafikiri mzungu ana mbili? Anasema chezea pesa zake ili usicheze na hisia zake. Achana na ngozi nyeupe bro. Hawa ni watu wanaowajua wazungu bwana. Tu anasema ndio maana sasa hivi Harmonize analia kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, anataka pesa zake Wasafi waweze kumlipa. Kumbe anajua umaskini unapiga hodi. Eti kumbe anajua umaskini unampigia hodi. Maskini uko nkonkonko, nani wewe? Nkankanka, nani wewe? Tena habari za usiku. Mwingine pia kaja akasema da, mzungu gani anadai hadi sabufa? Hawa ndo wazungu wa Baba Levo hawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba wazungu wako hivyo, ukimwoa na mkiachana basi ujue mali mlizochuma mkiwa pamoja ni lazima mzigawane. Maybe mkiwa na watoto ndo mali zitaenda kwa watoto, ila kama hamjazaa basi mnagawana nusu kwa nusu. Anasema hata kama ni kijiko lazima mkigawane. Naona bwana. So yeah, watu wanawafahamu wazungu na wanajua tabia zao kwamba bwana mkifanya hivi lazima iwe hivi. Weka komenti yako hapo chini, sasa tutapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.